Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kiporo hakihitaji moto mwingi, na hiyo ndiyo sababu kubwa malejendari na mabaharia wa kibongobongo wakiwa na maiki zao, lakini pale wanapokuwa wamewamisi kuwafanya kitu fulani hivi, basi huwa wanasema kile ni kiporo changu na hakihitaji moto mwingi sana, kwa sababu sasa hivi Wema Sepetu na Diamond Platnumz inasemekana wapo katika penzi zito ambalo hawajaamua wenyewe kuliweka hadharani, kwa sababu kubwa ya watu wawili hao kutokuweka penzi lao hadharani labda ni kulinda status ya Diamond Platnumz ambaye juzi juzi tu kaachana na Tanasha Donna ambaye ana mwanae takriban kama na miezi 6 5 vile, and of course yeah, miezi 6, kwa sababu ni moja kati ya mtoto ambaye amekaribia kuzaliwa na tarehe ya mtoto fulani hivi. Of course hizo ni sababu ambazo pia zinamfanya Diamond Platnumz ambaye leo hii yupo katika promotion kubwa sana ya kumpromote msanii wake Zuchu ambaye amezindua EP yake ya Zuchu, of course ikaendelea kuvunja rekodi kubwa sana. Sasa tuachane na hayo, tuje katika swala la Wema Sepetu na Diamond Platnumz, kwa sababu ukaribu wao umezua maswali mengi sana kiukweli, lakini pia ukaribu wa Wema Sepetu nao kwa familia ya WCB umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu zile comment za Wema Sepetu za kuitwa shemeji, wengine wakimuita wifi, zimekuwa kubwa sana. Lakini pia yule mbea wa taifa Juma Lokole naye amethibitisha hilo swala, kwa sababu amesema mdomo unamwasha lakini anaogopa tu kuongea. Basi kama ni hivyo, wazungu wanasema just a matter of time. Sababu kubwa ambayo inamfanya hata Juma pia siutoe udaku hapo, labda pia kama ambavyo nimekwambia mwanzoni, ni kulinda status ya Diamond ambaye amemwacha mpenzi wake Tanasha ambaye wamebarikiwa kupata mtoto mmoja, Naseeb Junior. Sasa ukaribu wa Wema Sepetu bwana na Diamond umeonekana kupitia kurasa za Instagram, and of course zile comment ambazo zimekuwa zikikomentiwa sana na Wema Sepetu kwenye page ya familia ya WCB ndio kitu ambacho kimethibitisha ukweli huu hapo. Kama unakumbuka juzi juzi hapa Wema alimposti Zuchu, Lavalava akaenda pale akacomment anaitwa Sepetu wake, alafu Wema Sepetu akareply shem lake. Sasa watu wanajiuliza Lavalava na Wema Sepetu ushemeji unatoka wapi? Kwa sababu wawili hao ndio kwanza hata kulala pamoja pia hatujajua. Tunajua kwamba Lavalava na Irene Uwoya au wanamuita shemeji kwa sababu ya Irene Uwoya, lakini watu wamegoma kabisa. Zuchu naye akaja comment, madam thank you so much. Alafu kuna mbea fulani pale akasema Zuchu sema wifi au mama, sio madam tena. Juma Lokole sasa ndo akaja comment akasema hivi, mbona mdomo unawasha sasa, itakuwaje baby? Alafu Wema Sepetu akareply baby. Hilo ni swala ambalo linathibitisha rasmi kwamba wawili hao wapo katika penzi zito kabisa, lakini wambea wake tu ndio wanaogopa kusema kwamba wawili hao sasa hivi wapo katika penzi zito. Sababu kubwa labda ni kulinda status ya Diamond kama ambavyo nimekwambia, lakini kuna vitu pia vingi ambavyo vinaonesha kwamba wawili hao wapo katika penzi zito, kwa sababu zile comment ambazo zinaendelea pia kutokea katika Instagram ni nyingi sana. Lakini pia Diamond sasa hivi mpaka imefikia stage anaenda kucomment, yani anashindwa tu comment moja kwa moja kwenye picha ya Wema Sepetu, lakini kiukweli ameenda kucomment kwenye picha ambayo Jacqueline Wolper akapiga na Wema Sepetu, na watu wakasema hiyo comment Wolper sio yako, hiyo comment ni ya Wema Sepetu, kwa sababu amecomment pale vialama vya dunia fulani hivi, alafu akaweka kama vitunda fulani, alafu akacomment na dunia mbili. Just imagine kwamba hapo kuna dunia mbili hapo. Kuna ile dunia ya Wolper, pia kuna dunia ya Wema Sepetu. Walikuwa wamevaa sare na wamependeza kiukweli. Sasa huo ndio ushahidi tosha kabisa wa kusema kwamba wawili hao wapo katika penzi zito. Lakini wewe kama mshabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia wewe kama ni mshabiki wa Wema Sepetu, sasa hivi utamshauri nini Wema Sepetu kuingia katika penzi na Diamond Platnumz? And of course Diamond akiingia katika penzi na mtu serious lazima mwachie hata mtoto, kwa sababu tumeona kwa Tanasha, tumeona kwa Hamisa, tumeona kwa Zari pia ambaye amemwachia watoto wawili, lakini kwa Wema Sepetu ambaye hajabarikiwa kupata hata mtoto mmoja, ambaye yeye mwenyewe pia kupitia kipindi chake cha Wema ambacho kinaruka kwenye application yake amethibitisha mambo kadhaa kwamba alishatoa mimba za watu kadhaa huko nyuma ya Idris Sultan, ya Steven Kanumba, baada ya kusema kwamba kipindi anapata ujauzito wa Steven Kanumba alijihisi kwamba bado mtoto na hakuwa tayari kuzaa. Lakini kwa sasa hivi je, itakuwa vipi pale tu ambapo atapewa ujauzito na Diamond Platnumz? Atakubali kuzaa kuwa katika cheni ambayo Diamond amepitisha na kuiachia watoto au hatokubali? Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama notification uendelee kuwa kwanza kupata update zinazoendelea.